Mke wangu, nafurahi hata leo nimekukuta angalau kidogo unatabasamu katika sura yako. Unajua, ninapokukuta unatabasamu linanipa matumaini na kuona mwanga mpya. Mke wangu, unajua katika kila kitu mimi niko pamoja na wewe. Usifikiri kwa sababu umekaa hapa hospitali peke yako ukafikiri kwamba mimi nyumbani siwazi na kuwaza kila wakati na kukuombea wewe pamoja na mwanangu muweze kutoka salama katika hiyo hospitali na kurudi nyumbani. Na hiyo ni kiasi gani ambavyo nakupenda.
Mume wangu, sijui ningefanyaje kama nisingekuwa na wewe. Wewe kwangu ni wa muhimu na thamani sana, hasa katika hiki kipindi. Lakini najua kwamba tutavuka mambo yote kwa sababu yule ambaye tunayemtegemea anatupigania. Mume wangu, na ninavyozungumza hivi, mtoto wetu angalau ameanza kuleta matumaini kwa kweli, na ndio maana leo nimekuwa na furaha sana.
Inabidi tumshukuru Mwenyezi Mungu, mke wangu. Watu pia wanatuombea na kuona namna gani ambavyo tunavyohangaika katika hiyo hospitali. Lakini pia mke wangu, unapokuwa na furaha ndipo ambapo maombi yako yanasikilizwa zaidi, kwa sababu unapolia ni kwamba unakuwa umekata tamaa. Kwa nini unakata tamaa? Haitakiwi kukatwa tamaa. Kuwa na mkato wa tamaa. Sisi kwa pamoja inabidi tuungane. Ni kweli tunapitia jaribu, lakini tukiwa na tabasamu kwamba na matumaini yako ndani yetu.
Ni kweli kabisa Dorian, nafurahi kusikia hivyo. Unajua mimi kama mzazi ni lazima nipate uchungu. Kwa nini wenzangu labda wamepata wao kirahisi, wameenda nyumbani, hawajateseka kama nilivyoteseka mimi. Lakini wakati mwingine tunakumbushwa kwamba Mungu anataka upitie jaribu hilo ili uendelee kumtumainia yeye. Na ndiyo maana mimi kwa sasa kwa kweli nimekuwa na tumaini jipya na furaha. Naamini kabisa mtoto wetu atatoka katika hiyo hospitali salama. Kama ameweza kupata improvement sasa hivi, atatoka salama.
Ni kweli mke wangu, nafurahi kusikia hivyo. Lakini pia Imelda na Ruthi walipiga simu na wamesha kutafuta kwa muda mrefu sana, wamekuwa na wasiwasi. Ukipata nafasi basi uwapigie.
Oh, ni kweli niliona simu zao, lakini sikuweza kuzungumza na wao katika hicho kipindi cha nyuma. Nilikuwa na mawazo sana. Nitawatafuta mume wangu.
Sawa basi, hakuna shida. Leo unataka kula nini mke wangu mpenzi?
Leo ukinipatia wali na samaki na mboga za majani na matunda kiasi, nitafurahi.
Basi ngoja nikakufuatie ili usikae na njaa kwa muda mrefu. Mtoto wetu anakuhitaji.
Hivi nikuulize, eti mimi unanionaje? Hivi mimi ni binadamu wa kawaida, ni mnyama ama watu hawanielewi elewi? Kwa sababu unajua ninapoongea na mtu unakuta ananishangaa. Mimi mwenyewe napata mashaka. Kwa nini napata ushangalizi wa hivi? Kwa hiyo ndo maana mimi nimejiuliza, mimi ni nani? Zamira, mimi ni nani? Naonekanaje? Usikute mtu kashanipiga kimbola. Hapa mtu anaona tu ni kama kijiti kilichooza kimesimama ambacho kinakaribia kuanguka muda wowote. Ama kweli ipo siku utaamka na kuninyonga. Ipo siku utaamka na kuninyonga. Wewe ni nani? Wewe unajiona ni nani? Nenda kajitazame katika kioo, utajua wewe ni nani. Sio wanakutizama, wanakuangalia, ni kwa sababu hauna akili. Maneno yanayokutoka katika mdomo wako ni sawasawa na sijui niseme li kitu gani hata ambalo halijielewi. Yaani ni mtu mzima lakini ubongo wako umebeba vitu vidogo sana. Yaani akili yako ni kidogo, inapimika kwa kijiko. Ya. Kibo cha ndasi. Amina. Ina maana kweli wewe ndio hivyo unavyoniona? Yesu Amina, Yesu na Maria na Yosefu, jamani kibo cha ndasi. Ya. Askari kapasuka msamba. Yaani unaniona mimi kama umesema li kitu ambalo halieleweki. Yesu Amina. Sasa hata mimi na akili zangu hizi, unajua mimi nilisoma vizuri tu na ninauelewa mkubwa tu. Sema tu ni ninyi namna ambavyo mnanichukulia. Aliyekwambia kusoma na kuongea na watu vina maingiliano ni nani? Eh? Unatakiwa kuchagua maneno ya kuweza kuongea, lakini wewe mdomo wako ni kama yani sijui niseme kitu gani. Ni maneno tu yanakutoka pata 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 pata. Hata uchagui kitu gani cha kuongea. Na unapoongea wala hata ufikiri kwamba hiki kitu nitakiongea alafu kinaweza kikaleta hata madhara. Unaongea tu.
kama vile mwenda wazimu. Na usipojiangalia hivyo Zamira, nakwambia tena, utabaki katika hii dunia peke yako, kwa sababu hakuna mtu anayekuelewa. Mimi nimekuelewa kwa sababu nimekaa na wewe muda mrefu na nakupuuzia. Amina, leo umeamua kutoa ya kwako ya moyoni baada ya kukupa nafasi. Haya.
Tami, mke wangu, kama nilivyokuambia, na kuacha lakini ubaki salama. Siwezi kumwacha mama yangu akiwa anaumwa. Ni lazima niende nikamuuguze mama yangu. Unajua hawezi kukubali dawa kutoka kwa mtu mwingine yoyote bila mimi mwenyewe kuwepo. Ni lazima niwe karibu na mama yangu. Mimi nimeachwa pale kama mwanaume ambaye atailinda lile boma. Kwa hiyo wacha niende. Najua kwamba labda nitakuwa nimekufanya ukajisikia mnyonge, lakini unatakiwa utambue mama yangu ni wa thamani sana, amehangaika sana na mimi.
Nakuelewa Aaron, na katika akili yangu nilijua siku kama hii itatokea Aaron, lakini unatakiwa ukumbuke kile kiapo ambacho tulikula. Tambua mimi nakupenda sana na nitakuvumilia kwa kila hali ambayo utakuwa unapitia. Aaron, najua mama yako hanipendi, kwa hiyo hata sina sababu ya kusema kwamba nitakuja kumsalimu, kwa sababu anaweza kuniona mimi ndo akaingiwa na ugonjwa zaidi. Hivyo basi, kwa niaba ya mama yako, pole sana.
Nakushukuru sana Tami, lakini tambua ipo siku mama yangu atakubaliana na wewe na mtakaa meza moja mkiwa mnafurahia. Najua kwa sasa hivi anaogopa na kusikia uchungu kwamba yawezekana labda umenitaifisha kutoka katika mikono yake, jambo asijue kwamba mimi tayari ni mtu mzima, naweza kufanya maamuzi yangu na kufanya kile kitu chochote kile ninachokitaka. Mke wangu, unatakiwa pia utambue hata mimi nakupenda sana, nakupenda kutoka katika moyo wangu, na haya maamuzi niliyoyafanya yameniumiza sana, lakini sina namna.
Kitu cha kwanza mume wangu ni afya ya mama yako. Najua ni kwa kiasi gani ambavyo unampenda mama yako. Hata mimi mama yangu angekuwepo akawa anaugua, ni lazima ningejitoa kwa hali yoyote ile kuweza kumsaidia. Kwa hiyo mimi naelewa. Na kuhusiana na mimi na mama yako, hayo tuyaache kwanza. Yawezekana kama unavyosema, ipo siku labda anaweza kunikubali na tukakaa meza moja. Nani anayejua? Hakuna mtu ambaye anayejua kesho. Tunaomba tukiamini, ndivyo ilivyo.
Ni kweli kabisa mke wangu, nakubaliana na wewe. Oh, shemeji, nimefurahi sana kuweza kukuona hapa.
Shemeji hiyo kwio. Yaani baada ya kumtesa rafiki yangu unasubutu kuniita shemeji? Derek, umesahau kule ambapo Marlene alikutoa, namna ambavyo alivyokuwa anakusaidia, lakini hukuliona hilo. Umeamua kumsaliti Marlene na kwenda njia yako ambayo unaitaka, alafu umekaa hapa unaniita shemeji. Derek, sitokuja kukusamehe kwa hilo, kwa sababu nilimuonya Marlene kuhusiana na wewe, hakuelewa kwa sababu alikuwa amegubikwa na mapenzi. Ona sasa
Mbona hukufanikiwa kumuonya Marlene katika suala la kuniandalia mimi kama mume wake? Nyinyi huwa mnaona makosa ya kwangu tu. Huyo Marlene alikuwa muda wote yuko kazini anafanya kazi. Alitegemea nani anihudumie mimi? Sikiliza nikwambie shemeji, nimekusalimu tu kama binadamu wa kawaida ili niweze kwenda na shughuli zangu. Lakini pia kama hutaki salamu yangu ni sawa, kwa sababu hakuna kitu chochote ambacho ninachokitaka kutoka kwako wala kwa huyo rafiki yako. Hata kama ungepiga magoti na kumwombea asiweze kuwa na mimi, bado najua atanikumbuka daima.
kwa kitu gani ambacho ulichokuwa nacho wewe Derek? Eti kwenye yale matope uliotoka ulikuwa hata kuvaa ujui. Aliyekuwa anakusaidia ni Marlene, anatoa mshahara wake na kununua nguo zako. Umesahau namna ambavyo Marlene alivyomtibia mama yako alivyokuwa anaumwa. We mwanaume huna hata haya wewe. Unachoweza ni kuropoka tu na kuzungumza. Mbona wakati alivyokuwa anakusaidia ulikuwa uzungumzi haya yote? Wakati mwingine jaribu kuwa na huruma na mtoto wa watu.
Huruma ya nini? Simtaki rafiki yako. Kwani kipi hapo shemeji usichokielewa? Simtaki rafiki yako na siwezi kumrudia. Yule sio mwanamke wa kunifanya eti mimi nitishike. Yule ni wanawake tu kama wanawake wengine. Hata atanifanya mimi nichanganyikiwe. Alinitoa kwenye mavumbi, ndio, sijakataa. Lakini hiyo haimaanishi kwamba eti mimi ndo niweze kumtetemekea. Ah, wapi wewe, haiwezekani. Na sitokuja kufanya kitendo cha kipumbavu kama hicho.
Ni ujinga mimi kupoteza muda wangu na mtu hata asiyeelewaga.
Napoteza tu muda wangu hapa wa bure. Haya, shemeji, kuanzia leo mimi na wewe sio mtu na shemeji yake. Kwanza ukinikuta huko barabarani nipite.
Wewe nawe, kwani unanisaidia nini katika maisha yangu? Kajikatae huko.
Baba, mbona hukuniambia kama unakuja? Eti baba, wewe si umeondoka hapa juzi juzi tu ukasema kwamba hautokanyaga tena hapa. Nini kimekupata tena?
Yaani namna huko kijijini walivyonikimbiza, yaani hata ile nyumba yenyewe kama nikiikuta ni Mungu anajua. Nilikuwa katika shughuli zangu za kufanya uaguzi na kuweza kupaa huku na kule kuangalia mazingira namna yanavyoenda. Sijui ni nani huyo akaniona katika rada akanitungua. Basi pale kijiji kikataka kunichoma moto, watu wakapiga kelele, usimchome huyu mzee Edward, tunamjua ana watoto wake na nini na nini. Ndipo nilipopata sali ya Mtume, nikaamua kubeba kibegi changu na kukimbilia, niko hapa mjini. Mwanangu nipokee.
Hivi baba, umesimama kabisa hapa kuniambia swala kama hilo? Baba, nilishakukataza muda mrefu kuweza kufanya mambo ya uganga wa kienyeji. Kwa nini unielewi? Lakini nilikwambia hayatokufikisha mahali popote baba yangu. Nilikwambia kwamba unanidhalilisha. Sasa umekuja kuyafanya hapa mjini. Siwezi kukuruhusu baba yangu uweze kuniharibia jina langu ambalo nimelitengeneza kwa shida sana, ambalo nimeliteseka mpaka nikawepo hapa nilipo sasa hivi. Tafadhali baba yangu.
Yaani wewe mtoto, yaani unaponiona mimi unaona kama vile nimekuja kufanya vitu vya kihalifu tu. Hapana, mimi nimekuja kujificha hapa na kupumzika, na kama hutotaka basi nitalala hata huko barabarani, kwa sababu inaonekana kabisa kama damu yangu mwenyewe hainitaki, ni nani mwingine anaweza kunipokea? Unajua hii mikoba sio ya kwangu, ila hii mikoba nilikabidhiwa na babu yangu. Siwezi kuitupa hivyo. Mtu akiitupa anakuwa kichaa. Ni lazima niweze kuishikilia mikoba.
Baba, katika nyumba yangu utakaa kwa masharti. Kama iwapo utamwamini Mungu na kwenda kujisalimisha kanisani na hivyo vitu ulivyobeba ukatakaswa, niko tayari kukupokea na kukutunza vizuri kabisa kama baba yangu. Lakini iwapo utakataa kuweza kufanya kile ambacho ninachokuomba, baba, mimi niko ihari kabisa nikuone unalala huko barabarani, kwa sababu siwezi kukaa na baba ambaye anaharibu maisha ya watu. Mimi nikitazama hivi siwezi kukaa hivyo. Mimi nina hofu ya Mungu ndani yangu.
Hivi we mtoto, mimi nilikuzaa wewe, halafu unasubutu kutukana mikoba ya babu yako? Yaani hapa unapotukana mikoba ya babu yako, babu yako huko alipo anatikisika kwa hasira. Wewe unatakiwa uniheshimu mimi kama baba yako.
Hilo halitowezekana baba, ni lazima ufuate masharti yangu. Mawazo, nimeamua kuja kwako kwa sababu nimeamua kukurudishia baadhi ya mali. Sitaki kukuona unaendelea kuteseka namna hii. Najua hizi mali ulizitafuta kwa shida, na miongoni mwazo ndizo ambazo zilikupeleka gerezani. Sina sababu ya kung'ang'ania mali zote. Nitashika baadhi ambazo zitanisaidia mimi katika maisha yangu, lakini pia ninachotaka ni ile uweze kunipatia talaka yangu. Siko tayari kuendelea kuwa mke wako, lakini naweza nikawa kama mtu ambaye ni mshauri wako.
Nimeamua kukupatia mali zako Mawazo. Umeamua kunipatia mali zangu kwa kuuza na talaka. Unataka nikupatie talaka, si ndivyo? Sawa, lakini mimi nataka nijue mahusiano yako wewe na kijana wangu ni aje, yanaendeleaje? Kwa sababu nimesikia wewe na kijana wangu mna mahusiano, yaani umetembea na baba mtu, sasa hivi unaenda kutembea na kijana wa yule baba mtu, hata aibu bila kuona eh? Alafu unakuja unataka kunipa rushwa hapa, corruption.
Hebu nisikilize Mawazo, unachotaka ni wewe kuishi vizuri ama unataka kujua mimi naendeleaje na niko na nani? Hata kama niko na kijana wako, mimi na wewe hatukuwahi kulala kama mke na mume. Mimi na wewe tulikuwa mke na mume? No, never. Haikuwahi kutokea. Ulichokuwa unaweza ni kunipiga tu na kunituma katika mambo yako ya haramu. Sasa nisikilize Mawazo, mimi sina muda wa kupoteza hapa na wewe. Ninachotaka kujua, uko tayari kuweza kupokea mali zako kwa kunipa mimi talaka yangu, ama utaendelea kuishi ni kunyang'anya na hata hichi ulichokuwa nacho?
Sawa, nimekuelewa kwa sababu umeshikilia mpini kwa sasa. Nimekubaliana na wewe, fanya chochote unachokitaka, lakini tambua, bila mimi huyo kijana wangu usingemjua.